Na maandalizi ya makala ya pili ya mbio za nyika ya Chepsaita ama Chepsaita, jamani, yameshika kasi huku waandalizi wakisema mashindano haya yatakayoandaliwa Disemba tarehe 7 yanatarajiwa kuwavutia wanariadha wengi wa kigeni, haswa baada ya kupewa hadhi ya kitengo cha dhahabu na shirikisho la riadha duniani. Na katika mkutano ulioandaliwa katika eneo la Chepsaita, kamati andalizi ilifanya ukaguzi wa sehemu mbalimbali ikiwemo kozi watakaokimbilia wanariadha, sehemu ya kuketi mashabiki na hata maeneo watakayowekwa vibanda vya kula, kando na wanariadha tajika kutoka kote ulimwenguni. Viongozi mbalimbali wa mashirika ya riadha Afrika na ulimwenguni wanatarajiwa kuhudhuria mbio hizo. Aidha, kitita kitakachopewa washindi wa vitengo mbalimbali pia kimeongezewa.
Senior. And so far from Nairobi, we have organized.
Wamama wako wengi, tumekuwa tayari kuwakaribisha kwa manyimbo na chakula. Niko na wamama 1,200 ambayo tunakutana kila siku kupanga kwa ajili ya tarehe 7.
And therefore, this event is going to be graced by athletes from several countries, not only from Africa, but from Europe, so that we maintain at the level that is called.
Mbio hii pia inaenda kusaidia na kukusudia kufanya mambo mengi. Moja ya hiyo matarajio ni kwamba mambo ya elimu. Mnajua vile vile mnavyoelewa, mbio na elimu inaenda pamoja, na tumekuja kugundua kwamba watoto wengi hawana namna.